Bajeti ambayo imewasilishwa pale msimu unaokwenda kuanza 25 26, mzee wangu, ukiwa kama mzee wa baraza la Young Africans, kipi hasa ambacho unakwenda kukiona kinakwenda kutokea?
Hizi inachoenda kutokea ni maendeleo ya timu tu.
Kwa bajeti hii?
Kwa bajeti hii timu itatisha.
Ni kama Mmekasirika hivi Young Africans.
Na kuna hatari hata kombe la klabu bingwa tutalileta Afrika.
Eh?
Eh.
Kombe?
Klabu bingwa Afrika.
Kombe la klabu bingwa.
Afrika.
Mambo ya kafu tena.
Kwa sababu ya nyumbani sisi mbona tunakusanya yote, hatuna wasiwasi.
Na unamwona mpinzani gani hapa kwenye ligi ambaye kidogo mtasumbuana?
Hamna.
Mbona umecheka?
Hapa sina mpinzani baba. Mama, sina mpinzani.
Hauna mpinzani?
Ah, sina.
Acha bwana, watu wamesajili.
Hivyo hivyo. Ah, pamoja na kusajili lakini sina mpinzani.
Wamesema hawataki unyonge.
Ah, unyonge.
Unyonge sasa basi.
Kwani unyonge wanaopata mara tano kwani wamependa?
Hiyo ya sita tarehe 16 na wamesema hawataki.
Mara tano wamepata kwani wamependa?
Eh?
Kuzidiwa.
Wamezidiwa.
Na sasa hivi tumeongeza vyuma kuliko vile.
Hiyo ya tarehe 16 nasema hakuna unyonge.
Hiyo ndio itakuwa balaa.
Acha basi.
Hiyo watajuta hiyo.
Watajuta.
Na saa ingine half time wasitoke. Kwa sababu aliwahi mwaka mmoja tumecheza nao half time hawakurudi ndani uwanjani.
Hawakurudi, walisusa.
Sasa kuna hatari hii tarehe hii. Wanaweza kaa half time refa anangojea anamaliza mpira.
Au ndo mambo yale tarehe 8 tena yakatokea 16.
Ah, sisi tumejipanga.
Tumejipanga.
Eh, tumejipanga.
Hamna pale mnamchekea chekea ngapi pale?
Ah, tumejipanga, wasiwe na wasiwasi, tumejipanga.
Tumejipanga. Tusubiri.
Tusubiri tu.
Bwana kuna Neo Maema pale.
Ah, Maneno haya ndio hivyo kila mwaka.
Kuna Jonathan Sowah. Soa hatari huyo.
Huu mwaka wa nne ikifikia usajili ndio furaha yao, kipindi cha uwanjani furaha yetu sisi Yanga.
Basi mzee wangu tukutane wiki ya wananchi.
Tupo pamoja, utanikuta kule.
Sawa, Enjoy msosi bwana. Piga vitu.
Haina maneno. Haina tabu.
Pata na maji kidogo.
Maji yapo.